Karibu katika channel hii ya Kuku Farm. Ni channel ambayo inakupatia mafundisho mazuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku. Vile vile ni channel ambayo inakupa fursa wewe mfugaji ambaye unataka kuingia kwenye ufugaji. Inawezekana hujui ufugaji, lakini kama una lengo la kuingia kwenye ufugaji, basi hii ni channel muhimu zaidi kwako ili uweze kupata mafundisho yote kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija. Nitakuwa na wewe mwanzo mwisho kwenye hii video kukupatia ndondoo zote za ufugaji wa kuku, ikiwemo masoko, ikiwemo wateja, vile vile namna ya kuepukana na changamoto zote ambazo zinatokea kwenye ufugaji wa kuku kibiashara zaidi. Lakini kabla ya kuendelea na somo letu la leo au kwenye hii video ya leo, cha kwanza ambacho natakiwa nikuombe ni kwamba nakuomba uweze kusubscribe, lakini cha pili uweze kucomment na cha tatu uweze kushare ili kusudi na wenzako waweze kupata mafundisho mazuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku ili waweze kuendelea vizuri kwenye biashara zao za ufugaji wa kuku na kuweza kupata matokeo makubwa kabisa. Katika video hii nzuri kabisa naenda kukupatia somo zuri kabisa ambalo ni muhimu kuweza kulifahamu ili kusudi uweze kufanya vizuri katika ufugaji wako wa kuku. Somo letu la leo linahusu namna au mifumo ambayo unaweza ukaitumia kwenye ufugaji wako wa kuku. Kama unavyoona hapa mfumo ambapo ni mzuri kabisa kama unavyoonekana kwamba ni mfumo ambapo kwanza unakusaidia wewe usiweze kukumbana na changamoto nyingi kabisa ambazo zinapatikana kwenye ufugaji. Na pia kwenye hili somo tunaenda kuangalia faida na hasara za huu mfumo wa ufugaji, ambapo huu mfumo unajulikana kwa jina la slatted system au wengine huwa wanasema kwamba wire floor poultry system. Huu mfumo unajulikana kwa jina hilo kwa sababu ukiangalia mfumo wetu wa ufugaji kwenye huu mfumo uliotumika hapa chini unaweza ukaona kuna floor ambayo ni ya waya kama unavyoona hapo chini, lakini pia hapo hapo kwenye waya kuna waya mesh ipo kwa juu, lakini kwa chini kuna waya ambayo ni nzito zaidi kuliko ile waya mesh. Ndio maana sasa huu mfumo ukaja kuitwa wire floor system, ambapo ni mfumo mzuri kabisa wa namna ya kufuga kuku wako na kuweza kupata matokeo ambayo unayahitaji vizuri kabisa. Tutaenda kuangalia faida na hasara za huu mfumo ambavyo vinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Siwezi nikasema kwamba kila mfumo una faida tu, lazima kutakuwa na hasara pia ambazo zinaweza kutokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Na hasara hizo kama usipoweza kuziangalia kwa makini kabisa au kuzifanyia kazi, zitasababisha huo mfumo wako usiweze kupata matokeo ambayo unahitaji kwenye ufugaji wako wa kuku. Enda kuangalia faida na hasara za slatted system au mfumo huu wa ufugaji. Kama unavyoona kwamba kuna kila kitu kina faida na hasara zake. Sasa leo naenda kukupa hasara nne pamoja na faida nne kuhusiana na huu mfumo wa ufugaji kwenye kuku wako. Tukianza na faida za huu mfumo wa ufugaji au tunaita slatted system au jina jingine naita wire floor system kwenye ufugaji wa kuku. Faida ya kwanza, huu mfumo unarahisisha uhudumiaji wa kuku. Kwa nini unarahisisha? Kwa sababu ukiangalia hapa kwenye hii cube nina kuku karibia 10 kwenye hii hapa cube kama unavyoona. Hawa kuku ni rahisi sana kuwahudumia kama nikitaka kuwapatia chakula itakuwa ni rahisi sana. Kwa nini? Ukiangalia hapa kuna feeder kama unavyoiona hii hapo feeder, ambapo ni feeder moja ambapo naweza nikawapatia chakula changu bila shida kabisa na inaweza kuifikia kwa urahisi na nisiweze kuaffect au kuathiri hao kuku ambao wapo ndani. Lakini pia ukiangalia hapa kuna hii hapa kuna drinker kama unavyoiona ya maji ambapo kuku wako wanapata maji kwa urahisi kabisa, na wewe hauwezi ukapoteza muda mwingi kwenye kuwahudumia, kwa sababu utakuwa unatumia tu muda kidogo kwenye kuwahudumia na kuweza kumaliza kwa wakati na kuendelea na mambo mengine. Faida ya pili ya ufugaji huu ni rahisi kutambua magonjwa ambayo yameingia kwenye ufugaji wako wa kuku. Kwa nini nasema ni rahisi kutambua magonjwa? Kwa sababu ukiangalia hapa kwenye hii sehemu hapa kama unavyoona, hii ni kama 1.2 karibia 3 mita square kwenye hiki kiboksi kama unachokiona hapa, ambapo hapa kuna uwezekano kukaa kuku karibia 10 na kuendelea 10 hadi 12. Sasa ukiingia kwenye upande wa magonjwa, Kuku wako itakuwa ni ngumu sana kuambukizwa na magonjwa, kwa sababu ukiangalia hapa kinyesi wakisaidia kinyesi kinaenda moja kwa moja hadi chini, lakini pia hicho kinyesi hakibaki hapa juu, kinaendelea kwenda chini. Matokeo yake kile kinyesi hakiwezi kukutana na hawa kuku au waweze wakala hicho kinyesi, na hivyo sasa inawasaidia wenyewe kuepukana na magonjwa kama coccidiosis, vile vile mafua. Kama hicho kinyesi ingeendelea kubaki hapa juu, ingekuwa ni shida tena kwenye kupata mafua, kuku wako angepata mafua kwa sana. Faida ya tatu ni kwamba ukija kwenye upande wa kujua kuku ambao wanakula chakula kingi, itakuwa ni rahisi na utaweza kutesti au kujaribu chakula chako. Ukiangalia hapa kwa mfano, hawa wameshamaliza chakula chao, lakini kuna baadhi ya sehemu chakula bado kipo. Kwa sasa kama ukitumia huu mfumo utakusaidia wewe uweze kutambua kwamba ni sehemu gani ya au ni kuku wapi ambao wanatumia chakula kwa wingi, vile vile ni sehemu ipi ambayo kuku wanatumia chakula kwa uchache. Lakini pia faida ya nne ya mfumo huu wa ufugaji ni kwamba unaokoa space au nafasi pamoja na muda. Kwa nini? Ukiangalia hapa kwenye ufugaji wetu hapa kwenye huu mfumo wa ufugaji, ukiangalia hapa chini kuna nafasi ambayo imebaki kama unavyoona hapo, kuna nafasi ambayo imebaki hapo chini, na ukija huku kwa juu kuna nafasi pia ambayo imebaki hapa juu kama unavyoona, nafasi kubwa tu ambayo imebaki hapa. Kwa sasa huu mfumo wewe unakusaidia kuweka kuku wengi sana sehemu yako ya kufugia. Ni tofauti na mifumo mingine. Kama ungeamua kutumia mifumo mingine, kwa mfano mfumo wa chini, ingekuwa ni ngumu kuingiza kuku wengi kwa sababu wanapatikana chini tu. Lakini huu mfumo unakusaidia wewe, unaweza ukafuga kuku wako kuanzia chini, ukaweka kuanzia chini, ukaweka hapa katikati, bado ukaweka na hapa juu. Manake ufugaji wako unakuwa ni vertical kuelekea juu. Hizo zilikuwa ni faida nne kwenye ufugaji wako wa kuku kwa kutumia huu mfumo wa ufugaji ambao nimekwambia ni slatted system au wire flow system ambayo inakusaidia kabisa kuweza kupata matokeo mazuri kwenye ufugaji wako wa kuku na baadaye kuweza kuuza bidhaa zako kwa mafanikio makubwa kabisa. Kwa hiyo tukaangalie hasara kwenye huu mfumo wa ufugaji, kuna hasara gani? Ukiangalia huu mfumo ulivyokaa, ni mfumo mzuri ambao unavutia kiukweli, lakini kila kitu kama nilivyokuambia kina faida na hasara. Hasara za huu mfumo ambao ni wire flow system, hasara ya kwanza ni kwamba huu mfumo unazuia kuku kuendeleza tabia zao. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia tunavyojua kwenye ufugaji au kwenye tabia za kuku, kuna tabia mbalimbali ambazo huwa wanazionyesha kuku wakiwa kwenye mazingira yao ya kawaida. Kwa mfano kama kuonyesha na kuweza kufurahia maisha. Kwa mfano ukiangalia hapa chini, hapa kuna waya mesh kama unavyoona. Kwa hiyo sasa kuku kama kuku hawezi hapa akapalua chini kama wanavyofanya kuku wengine kwenye mazingira ya kawaida. Lakini pia huu mfumo unamnyima kuku uhuru wa kuweza kutembea eneo moja na kwenda eneo jingine kwa ajili ya kutafuta vitu mbalimbali kama vile uzalianaji, kwa sababu anakuwa amefungiwa tu kwenye eneo moja na asiweze kutoka tena kuelekea eneo jingine. Hasara ya pili kwenye huu mfumo ni kwamba unahitaji gharama sana kwenye utengenezaji. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia huu mfumo ulivyokaa, kwanza utahitaji mbao, vile vile utahitaji wire mesh kama unavyoiona, kulipa wafanyakazi au mtu ambaye ni mtaalamu kuja kutengeneza huu mfumo. Kwa sasa kulingana na vitu kama hivi inakuwa ni gharama tena nyingine ambayo ni kubwa sana kwenye mfumo huu wa ufugaji, ambapo inaweza isikupe matokeo kama ulivyokuwa unatarajia, kama ulikuwa unataka uweze kuingiza kuku wengi kabisa na kuweza kupata matokeo. Lakini pia huu mfumo unasababisha injury au hatari kwa kuku kama unavyoona hapa, kuku wanalaliana. Ukiangalia hapa chini, kikawaida kuku anatakiwa awekewe malanda au litters tunasema, lakini huu mfumo ni ngumu sana kuweka malanda hapa chini, kwa sababu kuweka malanda hapa chini kinyesi kitakuwa kinakaa tu hapa juu na hakutakuwa na tofauti ya kukimbia chini. Lakini huu mfumo kutokana na hivyo unasababisha kuleta kwa mfano ukiangalia huyu kuku anashinda kutembea kwa Miguu yake ina vidonda kwa chini kama unavyoona, anakataa hata kutembea kabisa kwa sababu miguu yake ishaumia hapo chini kwa sababu ya kulala hapa kwenye hii wire mesh. Kwa hiyo mfumo tena unaweza kusababisha injury kama nilivyokuambia. Kama unavyomuona huyu kuku anashindwa hata kutembea kabisa kwa sababu lakini pia hasara ya nne ni kwamba huu mfumo wa ufugaji unahitaji kuku wako wapatie chakula mwenyewe. Inabidi wahudumie kila aina ya chakula ambacho kinatakiwa kwa kuku, uhudumie wewe kwa gharama zako. Sasa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kama mfugaji hajajipanga vizuri kwenye upande wa kuchukua chakula. Kwa mfano ukiangalia hiki chakula hapa ni chakula ambacho kimetengenezwa na ni chakula ambacho ni gharama kwa kweli. Na huyu kuku ili kusudi aweze kukua vizuri kama unavyowaona hapa, inahitaji apate chakula ambacho kina virutubisho vya kutosha ambavyo vinatakiwa kwenye ukuaji wao. Kwa hiyo sasa ukipata hivyo virutubisho inakuwa inakutaka wewe uende ukanunue madukani kabisa ili kusudi uweze kuwapatia hivyo virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye chakula. Ni tofauti na mifumo mingine, kwa mfano kama mfumo wa ufugaji wa kuku huria ni tofauti kabisa, kwa sababu ukiangalia ule ufugaji wa kuwafuga kuku huria wenyewe unawasaidia kuku waweze kupata mahitaji yao kwenye mazingira tu ya kawaida. Hizo zilikuwa ni hasara nne kwenye ufugaji wako wa kuku kutumia hii wire flow system kwenye ufugaji wako. Wafugaji wengi wanaangalia tu upande wa kupata faida, lakini hawaangalii kwamba kuna changamoto ambazo zinaweza kutokea kwenye ufugaji. Na wewe kama mtu ambao umependa kuangalia hii video, inafaa sana kama ukizingatia hizi hasara, ili kusudi na wewe usiweze kuingia kwenye huu mfumo wa ufugaji na kuweza kupata hasara kama wengine walivyopata. Sio kwamba kwa kuwa nimekupa hili somo la namna hii au mfumo huu wa ufugaji ni kwamba huu mfumo unafaa sana tofauti na mfumo mwingine. Hapana, mifumo mingine inafaa, ila sasa inategemea na wewe lengo lako la ufugaji ni lengo gani. Unafuga kibiashara au unafuga kwa ajili tu ya kupata mahitaji yako ya nyumbani? Lakini pia na wewe utaangalia materials ambazo zinapatikana kwako. Inawezekana mfumo wa kufugia chini ukafaa kwako, tumia huo mfumo. Lakini pia inawezekana mfumo wa chini usifae, ukafaa mfumo wa cages, tumia cage. Lakini pia cage isipofaa, tumia mfumo kama huu ambao nimekuonyesha hapa. Kama unavyoona upo vizuri kabisa, japo ni kama hizo changamoto pamoja na faida ambazo nimekupatia, utaweza kuchagua mwenyewe. Naomba nikushukuru kwa kuweza kuangalia hii video mwanzo hadi mwisho. Naamini kabisa umepata kitu ambacho kitaenda kusaidia kwenye ufugaji wako wa kuku. Vile vile ni kitu ambacho kitaenda kuinua kabisa ufugaji wako wa kuku. Kama ulikuwa unafuga kwa mazoea au kwa kutumia mifumo ambayo haifai kwenye ufugaji wako, basi kupitia hii video ambayo umeiangalia inaenda kubadilisha kabisa mtazamo wako namna ambavyo unapaswa utumie mifumo mbalimbali kwenye ufugaji wako wa kuku.